Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na tumefika eneo la tukio salama tukiwa wote wazima. Yote kwa yote tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Yanga, kwa sababu kama wachezaji tunajua umuhimu wa hiyo mechi kesho, ukizingatia hatuna matokeo mazuri na kwa sasa hivi mchezo unavyoenda ni hatua ya salama, kifungo hamna tena kurudiana. Ina maana ni kujiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Yote kwa yote tuko vizuri.
Sawa. Maswali kwa mchezaji?
Chalamanda, mchezo wa tarehe 29 mwezi Agosti ukiwa nyumbani, licha ya kufungwa mabao mawili lakini ulifanya saves nyingi kama si tano nafikiri, na ilikuwa ni performance nzuri. Unaingia katika mchezo dhidi ya Yanga ambayo mechi almost tatu zilizopita ulifunga mabao kama 13 hivi. Kwako wewe hii inakupa utisho wa namna gani kwenda kukutana na safu ya ushambuliaji yenye nguvu kama ya Yanga katika kipindi hiki?
Kwanza mahitaji tofauti ukizingana na mechi iliyopita na mechi hii ambayo tunaenda kucheza, mahitaji tofauti. Kwa sasa hivi hatuna matokeo mazuri, na kama unavyoona tunaruhusu magoli. Kwa hiyo tumejaribu kulifanyia kazi pamoja na mwalimu, tumejaribu kulifanyia kazi, naamini haitajirudia yale makosa ambayo tuliyafanya kuelekea huu mchezo, na mimi tutakuwa imara zaidi.
Sawa. Swali la pili kwa mchezaji. Swali la pili. Chalamanda, zungumza na wana Kagera Sugar, waeleze namna ambavyo mnawahitaji kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans.
Kwanza mashabiki wa Kagera Sugar tunawapenda, naamini nao wanatupenda. Kikubwa waje watusapoti ambao wapo karibu, walio mbali watuombee tu. Tuna mchezo mgumu, uwepo wao, dua zao, tutaenda kufanya vizuri inshallah.
Sawa, shukrani sana, niwatakie kila la heri kwenye mchezo wenu wa kesho.
Inshallah.